Ipo tunakuomba simama na kituo hiki kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800, till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni yetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Leo hii kwenye Bao la Asubuhi, msikilizaji, ninatafakari sana. Nilikuwa wakati fulani nasoma sana kisa cha mwanadada mmoja ambaye ni Marekani, Jessica Cox. Wakati huo nilikuwa nasoma hadithi yake kwenye kitabu, ilikanipatia sana nafasi, na hivi leo nitashiriki na wewe ili pia uweze kupata nafasi ya kuweza kuelewa kwamba maisha ya Jessica Cox kutokea Marekani. Jessica Cox ni mwanamke Marekani, msikilizaji, aliyezaliwa mnamo mwaka 1983 bila mikono, lakini ndiye mwanamke pekee wa kwanza asiye na mikono pekee duniani kupewa leseni ya kurusha ndege. Mwanamke rubani asiye na mikono, hivyo anaongoza ndege kwa kutumia miguu yake. Nilipokuwa nasoma hiki kisa wakati fulani nikaingia kwenye maktaba kusoma na baadaye nikakutana na kitabu nikaanza kusoma makala haya kwenye kitabu hii. Nilibaki sana nimejiuliza maswali. Nimejiuliza maswali. Jessica Cox ni mwanamke Marekani aliyezaliwa mnamo mwaka 1983 bila mikono, lakini ndiye mwanamke pekee wa kwanza asiye na mikono duniani kupewa leseni ya kurusha ndege. Aje mwanamke rubani asiye na mikono hivi anaongoza ndege kwa kutumia miguu yake. Na huu ndio upekee wake mkubwa kwa marubani wote duniani. Ukiangalia kwa hali ya kawaida, hana viungo ambavyo ni mikono inayotumika kuongozea ndege, lakini kwake kutumia miguu ndicho kimekuwa kitu chake cha pekee sana na kujitofautisha sana rubani yoyote duniani, na ndicho kinaishangaza dunia kutoka kwake hadi leo. Katika kitabu chake cha Disarm Your Limits, ambacho mimi niliingia kwenye maktaba nikapata tu kitabu hiki na nikaanza kusoma Disarm Your Limits ya hii kitabu. Moja ya msemo wake anasema, katika maisha uhitaji kuwa na mikono ili uwainue watu kutoka chini, ila unahitaji moyo wa upendo. Hauhitaji kuwa na mikono ili uinue watu. Unaweza kuwa una mikono lakini moyo wako una upendo. Ya? Unaweza kuwa una mikono lakini moyo wako una upendo. Unaweza kuwa una miguu completely ya kuvaa viatu lakini moyo wako una upendo. Upendo wa dhati, kuwatia moyo na kuwaonyesha wanaweza kufanya makubwa. Nahitaji tu kuwaambia kwamba wanaweza kufanya makubwa. Haijalishi walivyo, haikuwa rahisi. Anasema kwake kudhubutu kufanya anachokifanya haikuwa rahisi. Alivyojiona jinsi alivyokuwa na maamuzi ya kujifunza rubani haikuwa rahisi. Hey, imagine mtu anaenda kujifunza kupeleka ndege na hana mikono. Yeah. Haikuwa rahisi. Anasema haijalishi ulivyo na watu wanakuonaje, unahitaji mambo muhimu sana kama kujiamini mwenyewe. Hata kama wengine hawakuamini, wewe unajiamini. Haikuwa rahisi watu kuamini kama anaweza kuongoza ndege bila mikono, sasa anaongoza. Unahitaji uvumilivu mkubwa, patience. Unahitaji kujaribu mara 100, mara 1000 mpaka uweze. Unahitaji kushindwa mara nyingi ili ushinde. Unahitaji kushinda robo ya uoga. Na anasema vikwazo vingi vinavyotuzuia sisi wanadamu ni kwa sababu ya mtazamo wetu, huwa tunavitengeneza wenyewe, kiuhalisia vipo. Wakati fulani nikawa nasikiza redio, baba yangu mzazi alikuwa anapenda sana redio. Nasikiza redio na ninajiuliza watu wako kwenye hii redio ndani aje? Nilikuwa bado mtoto mdogo sana. Aje?
Wamekaa aje? Kwani kuna kiti hapo ndani? Unajua maswali mengine unaweza jua. Yaani wamekaa aje hapa ndani ya redio? Kwani kwani ni wadogo aje? Mamangu akanishika mkono akaniambia bana hawa. Akaniambia bana, Eda Adede kwao ni hapa chini hapa. Kule my ancestral home vijijini kule. Eda Adede ni hapa chini na ni ukoo mbali wa familia yenu ya kina baba yenu. Hapa chini. Nitakuwekea wakati atakuwa kwenye shift ya redio ukamsikilize. Wakati atakuja vijijini nitakuonyesha. Ni mtu tu kama wewe anatembea aje. Jifunze jambo kutoka kwa Jessica Cox, rubani asiye na mikono, ya kwamba kile kitu ambacho unahitaji kukifanya kinawezekana. Kinawezekana. Asikwambie mtu wa historia ya kwamba historia ya kwenu akakwambia kwamba haiwezekani. Unahitaji kuwa mbunge, anza safari yako. Anza sasa hivi. Unahitaji kuwa ni MCA, wacha kuchelewa. Unahitaji kuwa ni mwanahabari tena wa kimataifa, usikate tamaa. Unahitaji kuandika kwenye magazeti, inawezekana. Hakuna kitu ambacho kinashindikana hapa chini ya jua. Hakuna. Miaka michache ambayo nimeishi chini hapa jua, ninajua kwamba ukiamua kufanya kitu na umweke Mungu mbele, Mungu aliyekuumba akakupatia wazo, hakuna kitu kinachoshindikana chini ya mbingu. Mazingira hayawezi kuzuia Mungu kubariki. Maeneo hayawezi zuia Mungu kuinua. Kitu ambacho kinaonekana ni dhaifu kwako, hicho kinaweza kuwa fursa ya kuishangaza dunia. Kitu ambacho nakiangalia ukaona kwamba ni dhaifu. Wengine wamesema kwamba udhaifu, wakaangalia wakasema kwamba historia kwao. Wengine wakaangalia masomo, wengine wakaangalia labda hakuna aliyepika kufika kwenye ukoo wao kupita kwenye eneo fulani. Sasa pia wamejiwekea viwango. Sema mimi nikifika hapo mimi nishatoboa tu, sina mambo mengi, mimi niko tu sawa, niko sawa, niko sawa. Hauko sawa. Kitu ambacho kinaonekana ni dhaifu kwako kinaweza kuwa fursa ya kuishangaza dunia, na ndicho kinaweza beba tofauti yako na thamani yako. Singependa kwenda kupita hapo. Usikate tamaa jinsi ulivyo. Unaweza inuka, una ukuu ndani yako. Wewe ni jeshi kubwa. Na hilo ndilo bao la asubuhi.